Karibu sana mpenzi mtazamaji wa The Servant Media kwenye mfululizo wa vipindi vyetu ambavyo tunavipata mahali hapa kila siku ya Ijumaa. Ni kukaribishe na nikuombe kama unaweza kuendelea kusubscribe, kama hujasubscribe, subscribe ili uwe wa kwanza kuendelea kupata mafundisho haya, na unaweza ukashare na watu wengine ili waendelee kupata hizi baraka nzuri ambazo wewe unaendelea kuzipata. Nikukaribishe kwenye somo letu lingine zuri kabisa siku ya leo linalosema changamoto hiyo haijaja kukumaliza wewe. Changamoto hiyo unayopitia haijaja kukumaliza wewe. Na mstari ambao tunausimamia siku ya leo ni Matendo ya Mitume sura 28 mstari wa 6. Matendo ya Mitume sura 28 mstari wa 6. Nitakwenda kusoma. Biblia inasema, wao wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini kwa kufa ghafla. Wakiisha kumwangalia sana na kuona kwamba alimpati dhara lolote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu. Oh, mstari mzuri sana wa siku ya leo ambao naamini utakwenda kukuinua. Niurudie. Mstari wa sura ya 28 mstari wa 6. Wao wakadhani ya kwamba atavimba au kuanguka chini kwa kufa ghafla. Wakiisha kumwangalia sana na kuona kwamba alimpati dhara lolote, wakabadilisha mawazo yao, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu. Kuna fikra ndani ya jamii, kuna fikra ndani ya wapendwa, kuna fikra ndani ya waumini kuwa mtu anapopitia changamoto fulani kwenye maisha, anapopitia tatizo fulani kwenye maisha, basi huyo mtu ni lazima kuwa ametenda dhambi fulani. Kuna hiyo fikra, hiyo notion, huo mtizamo. Na mtizamo huu haujaanza kwetu tu sasa hivi. Fikra hizi au mtizamo kama huu ulikuwepo tangia zamani sana, kwamba mtu anapopitia jambo fulani basi kuna makosa, kuna dhambi, kuna jambo fulani aliko vizuri kwenye maisha yake. Tunaona hii habari ni habari ya hawa watu waliosema maneno, ni kisiwa fulani kinaitwa kisiwa cha Malta. Ilikuwa ni Paulo amefungwa, yuko na wafungwa wenzake 120, wanasafirishwa kutoka sehemu moja wanaelekea Italy kwa ajili ya kesi. Wakiwa njiani walipata matatizo mengi sana njiani, meli ilipata shida, walikaribia kufa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna siku akaamkia kwenye hichi kisiwa kinachoitwa kisiwa cha Malta. Wakiwa pale, wale watu wakawasha moto wa mahali pale ili watu wapate moto, kwa sababu ilikuwa ni baridi kali sana. Wakiwa pale wanaota moto, ndipo nyoka akatoka akaanza kueleaelea mkononi mwa Paulo. Haraka wale watu waliowasha ule moto, walio pamoja na kina Paulo na wale wafungwa wengine, wakaconclude haraka haraka, wakasema kwamba haikosi mtu huyu ni muuaji, haki haimwachi kuishi. Nini wanachokifanya hawa watu? Wanaunganisha tukio la Paulo kutembelewa na nyoka na uuaji. Kwa maana nyingine, wanachokisema ni nini hawa watu? Wanachokimaanisha ni kuwa mtu wa Mungu hawezi kutembelewa na nyoka pasipo sababu. Ndicho wanachokisema kwa lugha nyingine, kwamba wanasema haidhuru, haikosi mtu huyu ni muuaji, haki haimwachi kuishi. Kwa hiyo wanaunganisha tukio la nyoka kumtembelea mkononi na uuaji. Kwa hiyo wanachoona ni kwamba haiwezekani, sio bure, kuna kitu amekikosea. Sasa Biblia inatuambia wale wapendwa wakaendelea kumwangalia kwa umakini, wakitazamia kuwa atavimba au ataanguka chini na kufa ghafla. Kwa wakaendelea kumwangalia. Biblia inasema kabisa wakangoja kwa muda mrefu sana bila kuona ishara, bila kuona dhara lolote likimpata Paulo. Angalia, anasema wakangoja kwa muda mrefu sana. Hatujaambiwa huu muda mrefu ulikuwa ni wa muda gani. Hatujaambiwa ni siku ngapi. Hatujaambiwa ni wiki ngapi. Hatujaambiwa ni miezi mingapi. Hatujaambiwa ni miaka mingapi. Lakini Biblia inasema walikuwa wanamwangalia kila siku waone kwamba atapata dhara au ataanguka. Inaweza kila siku walikuwa wanaenda wanamchungulia waone kwamba ataanguka. Kila siku wanamwangalia atapata, atavimba, ataanguka, atakufa. Wanaendelea kumwangalia wakitegemea watasikia habari mbaya za kumuhusu Paulo, kwa sababu yule nyoka alimtembelea.
Mpenzi mtazamaji wangu wa The Servant Media, inawezekana kuwa kuna watu wanakutizama kila siku kwa sababu ya tatizo unalopitia, wanasubiria waone ukivimba, wanangojea kwa muda mrefu sasa wasikie ndoa yako imevunjika, kwa sababu wamesikia tu kuna viugomvi fulani fulani. Kwa hiyo wanakupa siku, wanasema ngoja tuone, hawafiki. Kwa hiyo wanasubiria waone ndoa imevunjika. Wako wengine wanasubiria kwa muda mrefu sasa, wakiamini kwamba huo ugonjwa unayekusumbua utakuua. Tena wamesema ataanguka afe ghafla wakati wowote. Inaweza ikawa ni kisukari, inaweza ikawa ni pressure, inaweza ikawa ni ukimwi, inaweza ikawa ni COVID, corona na kitu kama hicho. Wanasubiria, watasema ataanguka, atakufa ghafla. Kuna ambao wanakusubiria usiku na mchana kusikia kwamba uchumba wenu umevunjika ghafla, maana wanaona kwamba kuna migongano hapa na pale. Kwa hiyo wanasema hawa hawatafika, wanasubiria uchumba wako uvunjike. Kuna ambao wanasubiria kusikia kwamba huduma yako imekufa. Wanasema huyo anajidai sana, walikuja wahubiri wengi, ngoja tuone atafika wapi, ngoja tumsubirie, hatafika, huduma yake itaanguka na itakufa ghafla. Wengine wanaangalia usiku na mchana waone kwamba biashara yako imekufa, kwa sababu wanaona kuna uchumi unayumba, hali ni ngumu. Wanakusubiria kwa hamu sana, wakiona kwamba utakufa, biashara yako itakufa. Kuna ambao wanasubiria hiyo mimba iharibike, wanasema haitafika miezi 9. Hoho, habari mbaya kwao ni hii: changamoto unayopitia wewe haijaja kukumaliza. Kuwa kwako na Mungu sio, nitumie lugha gani, sio kizuizi cha nyoka kukutembelea. Kumpenda kwako Mungu sio kizuizi cha kupata huo ugonjwa, kupata hilo tatizo. Hilo tatizo umelipata. Jambo wasilolijua ni kuwa wewe kuwa na Mungu sio kinga ya kutokupatwa na matatizo. Wewe kuwa na Mungu sio kinga ya kutokupata na hiyo changamoto. Utofauti mkubwa uliopo ni kuwa nyoka hajaja kukuua wewe. Sema amina. Nyoka hajaja kukuua wewe. Huyo nyoka hajaja kukuua wewe. Huo ugonjwa unayepitia haujaja kukuua. Huo ugomvi unayepitia kwenye mahusiano yako haujaja kuvunja hayo mahusiano. Hiyo changamoto iliyoko na mume wako haijaja kuvunja ndoa, imekuja kuwaimarisha. Hiyo changamoto kwenye biashara haijaja kuua biashara yako, imekuja kukupa fikra mpya za kuwaza namna ya kusonga mbele. Huyo nyoka hajaja kukuua wewe. Na ukweli ni kuwa watakapokusubiri kwa muda mrefu na kuona halikupati tatizo lolote, watageuka na kujua kwamba wewe uko pamoja na Mungu. Mungu yuko pamoja na wewe. Somo hili la leo likutie moyo. Somo hili la leo limuinue mtu ambaye alichoka, limuinue mtu ambaye alizani hilo tatizo analopitia limekuja kukuangamiza, na kuambia hilo tatizo limekuja kutengeneza ushuhuda, hilo tatizo limekuja kukuimarisha, hiyo changamoto imekuja kukuinua zaidi, na utakuja kutoa ushuhuda kwamba hakika huu ugonjwa haujaja kuniua, hili tatizo halijaja kulimaliza. Biblia inasema wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini kwa kufa ghafla. Wakiisha kumwangalia kwa muda sana na kuona alimpate dhara lolote, wakageuka wakasema ya kwamba yeye ni Mungu. Endelea kuwa mwaminifu kwa Mungu, endelea kumwamini Mungu, endelea kumpenda Mungu, endelea kushikamana na Mungu. Wale wanayekuangalia, wanayetegemea maovu kwako, wanayetegemea mabaya kwako, kuna siku watageuka, watasema hakika wewe uko pamoja na Mungu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya somo letu la siku ya leo. Changamoto anayepitia msikilizaji wetu, changamoto anayepitia msikilizaji wangu haijaja kummaliza, haijaja kumuua. Hata ugonjwa haujaja kumuua yeye. Hata hii changamoto iliyoko kwenye mahusiano yake haijaja kuvunja hayo mahusiano, imekuja kumuimarisha. Ninamwombea aendelee kukuamini, aendelee kukutegemea, asitoke kwenye kukupenda, kwa sababu muda si mrefu wale maadui zake watabadilika na kujua kwamba alikuwa pamoja na Mungu.
Asante Mungu kwa sababu ya neno lako. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Mungu akubariki sana mtazamaji wangu wa The Servant Media. Kama nilivyosema pale mwanzo, subscribe kama huja subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Weka notification kabisa ili kila somo likiwa uploaded uwe wa kwanza kulipata, na usiwe mchoyo. Sambaza habari hizi kwa watu wengine ambao unaona zitawasaidia na kuwapeleka hatua nyingine. Mungu awabariki sana. Tukutane tena wiki ijayo. Asante kwa kunisikiliza. Amen.